Angalia saa ni masaa inakata tu, masaa inakata tu, masaa inakata tu. Sasa muda mmoja yule baba amelala hivi, mimi nikamwona daktari anapita na wanapita kama na manesi, sijui anaenda kuangalia wagonjwa, sijui anaenda wapi. Mimi nikamuita nesi, nikamwambia tuna mgonjwa wetu yupo oxygen room mpaka saa hizi hatujaambiwa yukoje. Akasema mpaka kesho asubuhi, mpaka kesho asubuhi. Kwa tulikuwa tumekaa watu wachache tu pale. Basi tukaendelea kujiegemeza mpaka asubuhi kulivyokucha, yani asubuhi ndio kuna wagonjwa wengi kuliko muda wote. Tukaenda kuulizia pale, tukaambiwa kwamba bado atatoka, yani muda si mrefu atatolewa. Ndo wanaanza kumfanyia mazoezi ya kumtolea zile mashine za kupumulia. Kwa hiyo atatoka, lakini specifically hawajui ni saa ngapi, ila atatoka. Basi kuna sehemu tu tukaenda tukamwangalia mara moja tukarudi. Nampigia mama mdogo huyo mgonjwa huko anaendeleaje? Sasa huyo mama Shosi ndo anazidi kuzidiwa. Ni pressure mara inapanda, mara inashuka, mara sukari sijui imepanda, imeshuka. Basi tukawa tupo tu pale hospitalini tupo. Sasa ikabidi yule baba yake na Shosi arudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta wapi pa kupata nini hela. Kwa hiyo sasa alikuwa na wagonjwa wawili. Akaondoka. Tukakaa, yaani unakaa tu nje, yaani kama unaenda kusikilizia, unakaa kidogo hauitwi, unaondoka. Ikifika ule muda wa kwenda kutembelea wagonjwa, kuna masaa yao ya kwenda kuangalia wagonjwa. Ukienda ukiruhusiwa kuingia, unamchungulia tu hivi. Yaani saa hizo walikuwa hawako tena kwenye kile chumba cha wagonjwa nani sana, walikuwa tu private room ambao unamwangalia tu hivi. Si ikafika kama saa 2, saa 3 ndo akamleta na kitanda, wale wauguzi wakamweka wodini. Saa 3 usiku tukawa tumeendelea kukaa. Yaani anaongea lakini akiongea anaema sana. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanamhamasisha asiongee. Kwa hiyo tunakaa tu hivi, tunaendelea hivi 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 hivi. Hiyo siku ndo akawa amekula, amelala. Asubuhi ikafika. Hiyo asubuhi, yaani hiyo siku hiyo mama aliondokaga kabisa nyumbani. Anarudi kazini baada ya siku 3. Kwa hiyo mama akawa ameenda kule hospitali kwa ajili ya kumuangalia shangazi na kumsaidia nani, mke wa baba mdogo, kwa sababu yupo hospitalini toka ile siku ambayo amelazwa kama siku 2 nyuma. Kwa mama alivyotoka kazini moja kwa moja alienda hospitali ya Huruma kwa ajili ya kwenda kumsaidia yule mama mdogo kukaa na mgonjwa, mama mdogo aende nyumbani ajiandae, wajue inakuwaje. Basi usiku asubuhi tulivyoamka, huyo alikuwa anaendelea tu vizuri. Na hapo pia hawaruhusiwi kulala na kukaa na wagonjwa, kuuguza wagonjwa hawatakagi. Sema tu I think ni ile favor ya mama, wanajuana hivi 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 na hivi, kuanzia matron wa wagonjwa wa kike hivyo. Kwa hiyo kwenye kile chumba tukawa nipo mimi na mgonjwa. Yaani hivi hivi vimetenganishwa tenganishwa hivi kwa nani katikati. Mgonjwa wa huko akiongea umsikii, lakini ukiangalia hivi unaona huko kuna mtu.
Kuna sound proof.
Yaani kama pametenganishwa fulani.
Ah.
Basi asubuhi akaamka kama kawaida, akaamka kama ameimarika. Akawa ameswaki kama kawaida. Yaani yule kuendaga toilet hilo swala tumeshalikataaga toka huko.
Mm.
Akamaliza kila kitu, tukaendea chai hapo sehemu wanauza, akanywa, akamaliza. Na huo muda ndo wagonjwa wanazidi kuwa wengi, wanakuja, ndo muda wa wagonjwa kuja kuingia kuangalia wagonjwa wao. Wamalize, tumekaa kaa, wagonjwa wale wauguzi wa watu wamekuja kuangalia wagonjwa wanaanza kutolewa, sio muda tena wa kuangalia wagonjwa. Ndio nikaa namwambia, mimi najikuta tu namuuliza, kwani huyo mama ambaye unasemaga wewe unamuona ilikuwaje yani? Kwa nini yeye? Yaani kwa nini unamuona yeye na sio mtu mwingine? Uligombana naye ama ilikuwaje Bina? Nikawa namwambia. Basi akasema Bina, hata nikikwambia huwezi amini. Nikamwambia tu niambie ilikuwaje. Akaniambia ilikuwa ni siku ya Jumatano, ya Jumanne. Hiyo siku ya Jumanne kuna kuaga kuna soko. Kuna soko la huko Mashati, kuna soko sehemu kunaitwa sijui kunaitwaje, kuna soko.
Moshi.
Ehe, na kuna soko Jumanne sehemu nyingine panaitwa Mwika. Kama ukiwa unaenda huko Moshi sasa, kuna sehemu unapita kunaitwa Mwika, kuna soko tu kubwa.
Mwika.
Ehe. Na huku Mashati pia kuna soko Liko huku hivi karibia na shule moja hivyo inaitwa Shauri Tanga. Kuna soko maeneo hayo. Na huko Tarakea pia kuna masoko.
Mm.
Basi alienda alichukuana na marafiki zao ambao walikubaliana kwamba waende wakanunue viatu hilo soko la Mwika. Viatu kwa ajili ya siku ya kwenda kufanya nini? Mtihani wa darasa la 7.
Mm.
Yeye alikuwa tayari amepatiwa hela. Basi akatoka kwa ajili ya kwenda huko.
Mm.
Walivyorudi kila mtu wakashuka kituoni, kila mtu akawa anaelekea nyumbani kwao kwa kutembea. Sasa yeye akaona kuja kufika kwake apite shortcut. Yaani kama apite katikati ya migomba huko huko kuna kuwaga kuna migomba mingi. Yaani migomba ndio mingi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuta katikati ya migomba kuna kinjia cha kutokea kwa mama fulani, ukifika kwa mama fulani nitapita kwa mama fulani nitafika kwetu. Kwa hiyo akapita, alipopita akapita hapo nje kwa huyo mama. Akamkuta akamwambia, "Umetoka wapi, mbona una mizigo mizigo?" Yule sasa unajua tena na utoto na kufurahia, nimekuja kununua viatu vya kumaliza darasa la 7. Akamwambia hebu nivione. Yule akasubiri akatoa vile viatu akamuonyesha. Yule mama akamwambia ni vizuri, yani umenunua kabisa na viatu. Usipoenda kufanya mtihani darasa la 7 utafanyaje? Umeanza kujiandaa na viatu umenunua tayari. Unajuaje kama utafika kwenda kufanya mtihani darasa la 7?
Huyo mama sasa.
Huyo mama sasa. Jina lake tulistiri juu ni mambo yamepita huko.
Sawa, ndio.
Ule mama akamwambia hivyo, umejiandaa kabisa paka na viatu umenunua. Una uhakika gani kama utafika hiyo siku ya mtihani? Akamwambia kwa nini sifike? Tema mate nitafika na mtihani nitafanya. Yaani na mashamshamu ya kumaliza huo mtihani niende zangu wapi? Mjini. Kwa sababu watoto wengi wakimalizaga darasa la 7 hiyo iko. Hata ukijaribu kuuliza wanapataga likizo sasa.
Ya, wanapata likizo fulani hivi. Wanaenda sehemu ambazo hawaendagi ama hawawahi kwenda pia.
Na wengi wanachukuliwaga kama wasichana wa kazi.
Mm.
Ukweli utakuwa hivyo hata kama wao wenyewe watu wa huko wanajua. Unakuta mtu akiwa tu hata akaingia darasa la 7 mtu ashamwekea oda, mtoto mtu fulani atamaliza siku fulani, ataenda kufanya kazi sehemu fulani mpaka amalize. Wenyewe wanasemaga wanatafuta hela ya kujiandaa kuingia form 1. Kwa hiyo ndo wengi inakuaga hivyo.
Mm.
Yaani wakimaliza tu darasa la 7 unakuta alishaombwa kitambo kwamba aje.
Kwa sababu pale kunakuwa kuna likizo ya muda mrefu kidogo.
Ehe. Kwa hiyo ndo kuna kuaga hivyo. Basi akamwambia mimi namaliza la 7 tu, nikimaliza kama leo nikijaza fomu zangu kesho, kesho kutwa napanda. Hicho kipindi kwa kuna gari maarufu sana ya kuja Dar es Salaam inaitwa Saibaba.
Saibaba Express.
Ehe, kuna Meridian, kuna Saibaba. Kulikuwa na gari ingine tena sijui gari gani, Da Express na hiyo Saibaba. Kama hiyo Saibaba ndio kipindi ilikuwa hoti sana. Yaani ukiona Saibaba ujue somebody ametoka Dar es Salaam.
Mm.
Ukiiona hiyo gari. Kwa hiyo akamwambia nitapanda Saibaba naenda hapo Dar es Salaam haraka sana.
Mm.
Basi akamwambia haya haya, Bina akaondoka akafika paka kwao. Nyumba yao ni nyumba ya asili. Zile nyumba za asili.
Ya huyo mama ama ya huyo binamu yake?
Kwa binamu, yani kwa binamu, kwa anti kuna nyumba ile ya asili.
Ya udongo.
Ehe. Hizo nyumba huwaga hata wakijenga nyumba za matofali hiyo nyumba wabomoagi wenyewe wanaita mshaloni.
Mshaloni.
Mshaloni wanaita.
Shalon.
Mshaloni ambako unakutaga babu ndo anakaa huko, babu hamiagi nyumba mpya in such.
Ah.
Yaani hata kama mjenge.
Mshaloni wanamaanisha nini?
Yaani nyumba kama ya sijui nisemaje, yaani nyumba ya asili ya babu anaheshimika au mtu fulani anaheshimika na unakutaga umri umeenda.
Ya ukoo, ya asili. Hizo ni mambo za mila sasa.
Ehe. Na hata chakula chake analiaga huko kwenye huo mshalo, analiaga huko.
Mm.
Kwa hiyo hata kama pembeni wamejenga nyumba ya matofali, hiyo nyumba utaipata tu, haibomolewi, unaipata. Basi akaenda akaingia paka huko kwenye hiyo nyumba ya babu yake kwa ajili ya kutoa vyombo, kufanyaje, kuosha.
Mm.
Alivyoingia nyumba ilikuwa imefungwa, akachukua funguo sehemu ambako anahifadhi, akafungua kwa ajili ya kufanyaje, ya kutoa vyombo asafishe pamoja na vingine vyote. Cha ajabu akakuta paka mkubwa, yani paka mkubwa anakwambia, paka mkubwa kuliko ukubwa wa paka wa kawaida. Yaani kwa kimo chake ukimuona una expect awe mbwa. Kwa maumbile yake anatakiwa awe mbwa.
Mm. Na ana kimo kikubwa sana.
Yaani ni mkubwa, paka mkubwa mweusi, afu anakwambia ana macho ya njano.
Mm. Na rangi
Yaani paka rangi yote, manyoya yote ni meusi, lakini macho yake ni ya njano. Basi Bina akashtuka tu, alivyoshtuka akasema shindwa kwa jina la Yesu. Ni kauli watu wanakuaga nayo sana.
hasa watu wa huko.
Ehe.
Yaani kitu hata mjusi anakemewa sana huko. Yaani hata mjusi.
Hasa hao watu wa Moshi Moshi, Arusha huko utasikia Yesu wangu.
Yesu wangu sijui ni nini ehe.
Haisemi kutoka moyoni, lakini ni kama tu imezoeleka hivyo.
Nikiunga ehe. Akaanza kumwambia toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Akawa anachukua magugu ya ufuta, sijui ni alizeti, anakuwaga marefu hivi kama fimbo. Anamtoa ule paka kwa nguvu, paka asogei, hakuna mahali anaenda, anamwangalia tu. Sasa alikuwa ametoka sokoni ana samaki, akaona isiwe tatizo kubwa, namtoa na samaki. Shosi akatoka nje anakwambia, akaweka samaki pale nje. Alafu akaenda ndani kumfukuza yule paka. Yule paka akaanza kufuata yule samaki. Ile ametoka amechukua yule samaki, anakuja kuangalia yuko wapi, hakumuona yule paka. Basi akaona ni normal thing, akaendelea na mambo yake. Akaendelea kuosha vyombo kama kawaida. Mama yake akatoka shambani. Alipotoka shambani akamhadisia, nimekutana na paka mkubwa humu ndani kwa babu leo. Yaani babu sio upande wa babu, upande wa baba yake.
Upande wa baba.
Ehe, sio upande wa babu zetu sisi.
Na ndo mwenye hicho kishaloni.
Na ndo mwenye huo mshalo.
Mshaloni.
Ehe. Sasa ndo akamwambia nimekuta bonge la paka huko. Mamake tu akamwambia labda babu yako hakufunga mlango ama alifunga aliingia paka afu akaja akamfungia. Kwa hiyo haikuwa story ina maana sana. Usiku anakwambia ni yule paka tu anamjia kwenye ndoto. Yaani kama anaota anaweweseka anaweweseka, afu alikuwa analala peke yake. Yaani ni image tu ya yule paka, ni image tu ya paka. Mara asikia anakwaruliwa kweli, akaamka akakuta ana alama, lakini ni nyumba zina panya na panya huwaga wanatafunaga watu. Kwa hiyo unakuta tu umechubuliwa chubuliwa, unakuta ni panya wamekutafuna tafuna. Kwa hiyo akawa amelala kwa uchovu sana, ameenda shule, amerudi. Yaani toka shuleni anakwambia kuna muda alikuwa akisoma zile karatasi zinakuwa ziko plain. Zina maandishi lakini zinakuwa zipo plain, ni kichwa tu kinamuuma kipanda uso.
Yaani karatasi ambayo inakuwa ina maandishi. Kwa kawaida ina kurasa na maandishi.
Ina kurasa kabisa, ina kurasa lakini kuna muda naona ipo kama rim paper ile white, hamna kitu.
Hakuna kitu.
Akaambia marafiki zake wawili, hivi nyie mnaona kama mimi ninavyoona? Wakaanza kumtania, uchawi huo ushaanza, wewe mradi usifanye mtihani darasa la 7. Lakini akaona ngoja nitulie kwanza, labda na mawenge kichwani.
Wenge ya.
Kuanzia mandoto ya jana sijatulia. Mara ya pili anaona kama karatasi zote zina rangi nyekundu. Yaani zile karatasi sio nyeupe tena, yaani karatasi ni nyekundu. Yaani ehe.
Yaani plain nyekundu tupu
Sio kwamba imeloa ama nini, ni karatasi tu ni ngumu kama kawaida lakini ina kama wekundu kwenye daftari lake.
kwenye daftari lake.
Basi akaenda kuaga kumwambia mwalimu sijisikii vizuri na najisikia kwenda wapi? Nyumbani kupumzika. Akaaga mwalimu, mwalimu akamruhusu. Kufika nyumbani ndio kizunguzungu kimemkamata, ndo anadondoka na ndo anaokotwa pale, taratibu za kumpeleka hospitali. Kwa hiyo in short, yeye na huyo mama ndo mazingira waliokutana. Na baada ya kupelekwa hospitalini, yani alikuwa anaona kila labda madaktari wanavyomfanyia, anamuona, yani anaona kama yule mama yuko nyuma ya wale madaktari, anachungulia kila wanachokifanya, anamuona.
Kila kinachoendelea naona yupo pale.
Ehe, yani anamuona yupo, yani anamuona yupo. Yaani madaktari wakianza kutafuta mshipa, na yeye kakaa pembeni ya kitanda anaangalia. Sasa mwisho wa siku akatoweka mazingira yale, akawa anamngoja tu washing room. Haonekani kokote, ni washing room tu. Akienda washing room anamkuta.
Na huyo mama akawa bado yupo anaendelea na maisha yake mtaani hapo.
Mtaani anaonekana anaendelea na maisha yake, naye anaenda kwa mama yake anampa pole, nasikia mtoto anaumwa hivi hivi na hivi, poleni hivi hivi na hivi, kama ni jirani. Ni jirani, unajua majirani. Ehe. Sasa ujirani according na huko vile kuna kuaga ujirani, mtu akilazwaga majirani lazima mtu anakuja anakuambia kesho nitampelekea mgonjwa wa chai asubuhi. Kuna hizo, lakini yule mama hakuonekana hospitalini. Basi vile aliniambia vile, yani mimi ndio na mwili unanisisimuka na uoga, nikamwambia ulimwambia mtu yoyote? Akaniambia mimi sikumwambia mtu yoyote. Ndio kama sasa hivi ninavyofanyaje? Ninavyokuambia. Basi kwa muda mfupi mimi na yule binamu ambaye amelazwa tumekuwa tuna ukaribu sana wa kuchat kwa simu kuhusu kila kinachoendelea. Yule binamu ambaye mtoto wake naye kalazwa kwa ajili ya matonsils. Basi nikamchatisha nikamwambia Bina, Shosi alikwambia hivi hivi na hivi. Mimi aliniambia eti alitoka sokoni akapatana na huyo mama, huyo mama akamwambia hivi na hivi, na ndio situation ikaanzia hapo. Toka hapo ndo anamuonaga hivi hivi na hivi. Binamu akaanza kuniambia huyo mama anakuaga na skendo za uchawi sana. Yaani toka binafsi tukikuwa wadogo hivi hata wazazi wetu wanatuambiaga tusiwahi kula chakula kwake.
Akakuwa yupo very excited mpaka akaniambia nisikutumie message, acha nikupigie, sogea nikupigie simu. Akanipigia akaniambia, Bina, kama ndio huyo mama huyo anamuonaga, kwa sababu hakuwahi kumtaja ni mama gani. Mimi nikamwambia akanitajia ni mama fulani na mimi namfahamu.
Na wewe huyo mama ambaye ametajwa hapo, ambaye huyo jirani, wewe haumfahamu.
Mimi namfahamu, namuonaga.
Lakini haujui hizo skendo zake kwa sababu
Hata sijui kukusikia hata anaongelewa.
wewe haukuwa mwenyeji pale.
Sikuwa mwenyeji, yani huko ni upande wa kwa shangazi, sio upande wa nyumbani kwetu.
Sasa wale wenyeji wao wanamfahamu.
Ni
Kwa direct kwamba alivyokuhadithia wewe na ulivyomwambia huyo binamu yako mwingine, yule amekuwa mwepesi sana kuelewa.
ehe. Kuelewa what is going on tofauti na mimi. Mimi huyo mtu namjua nikiendaga kwa shangazi. Sijui unaelewa mahali mimi namjua huyo mtu. Yaani sisi tukiendaga kwa shangazi ndo tunamuonaga. Kwa sababu shangazi ana tabia ya kutuchukuaga kutupeleka, watoto wa kakaangu wamekuja kuniona, wasalimie hivi, anatukatia miwa, tunaondoka. Kwa mimi namjuaga nikiendaga kwa shangazi, na kutoka kwa shangazi mpaka nyumbani kwa baba yetu si umbali. Sema ni kijijini, kijijini hakunaga mtu anaonaga sehemu ni mbali. Kijijini kila sehemu tunaenda kwa kutembea. It's like tuseme kama ni kutoka wapi? Kama ni kutoka tuseme Banana. Ni kama Banana na njia panda ya Segerea.
Sio mbali.
Sio mbali. Kwa hiyo majirani wa huku hivi mimi nawajua majirani wa kwa baba na kwa shangazi najua majirani zake. Lakini wote sio watu wanaokaa mbali, ni sehemu ile ile. Ni mtaa tu bado mmoja.
Mtaa mmoja.
Basi mimi Bina ndo akanipigia simu akanielezea lote kumuhusu huyo mama. Akaniambia mama anakuaga na vitu vya ajabu sana. Pia kuna mtoto wa jirani alifariki mazingira ya kutatanisha, wakasema ati ni yeye hivi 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 na hivi. Ndio mama alikuwa kwenye haya makundi ya charismatic ya kusali, ni muombaji. Basi ile story mimi ikanifanya nikajisikia very excited kumwambia na mtu mwingine ili kama kuna namna wanaweza mkomboa huyu binamu wafanye. Nikampigia mama simu nikamwambia mama, akaniambia ni nini saa hii? Nikamwambia niko na huyu mtoto wa wenyewe, kuna kitu ameniambia hapa. Akaniambia kitu gani? Akaniambia tu mama anamuona anaitwa mtu fulani. Na anakwambia alianza kumuona toka hiyo siku alipita hapo nje kwake akikuwa na viatu. Ametoka sokoni. Mama akaniambia nakuja, usinieleze kwa simu, nakuja hapo muda sio mrefu. Kama dakika 15 hivi mama akaja pale wodini. Akamuuliza umesema nini? Akamuuliza sasa Bina. Nikamwambia Bina, mimi nilimwambia mama kitu umeniambia, atakuja hapa. Mama akamwambia kwa kilugha, wanaongea sasa lugha moja. Akanamwambia Bina, ulimuona vipi? Kuliendaje? Bina akamhadithia kila kitu. Mama akachukua simu akampigia babake, mama mdogo. Yaani si mama yake nini huyu Bina ama si babake. Akampigia mama mdogo. Akamwambia mtoto anasema anamuonaga mtu fulani na kilienda hivi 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 na hivi. Basi mama mdogo ndo kabisa akakuwa anamwambia kwenye simu kama ni yeye atakuwa anamfanyia ubaya, huyo mama ni mama mbaya sana, hivi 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 na vile. Mama akasema sasa, akawa ananiambia sasa mimi, akanambia hii kesi si ya hospitali. Hakuna vile mtoto anaweza pona kwa hospitali. Si kwa hizi damu tunamwekea, si kwa hizi sindano, sio kwa oxygen, sio nini. Huyu anafaa aombewe ama apelekwe kwa mganga, yuko serious, amsaidie. Basi mama akawa ameendelea na mambo yake. Sasa ile yani baada ya ile story kuongea na yule na Bina pale, hali yake ilikuwa inaenda inakaa mbaya, inarudi sawa. Inaenda inakaa mbaya, inarudi sawa. Yaani ikawa ni siku ina misukosuko sana. Kama imefika kama jioni hivi, mama yake akapiga simu, anaendeleaje? Tukamwambia anaendelea vizuri. Akaniambia mimi nimeshindwa hata kusimama kuja, naumwa. Nikamwambia usijali, atakuwa tu sawa. Basi mama mdogo yupo huko anamshughulikia huyo mama mwingine huko, kwa sababu hata kuamka kitandani alikuwa hawezi mpaka asaidiwe. Ni mtu alikuwa anahitaji kuhudumiwa. Binamu naye mtoto wake alikuwa ameandikiwa sindano, alikuwa ana sindano, aliniambia sindano sijui zinaitwa Crystapen za au nani, sindano kama 9 hivi anafaa zikalie hospitali mtoto achome. Basi si tukaendelea kukaa, usiku ukafika. Huo usiku ndio alikuwa anaitika kila muda. Yaani mkikaa dakika 10 anaitika. Be, nipo huku. Unamwamsha unaitika, nani anakuita? Nakwambia naitwa. Yaani naitwa kabisa, kuna watu wananiita. Nikampa ile rosari yake tena, nikamwambia shika, anza hizo maombi kiroho. Lakini kila mkikaa anakwambia Bina umeniita. Mimi sijakuita, anaitika. Mangamng'amu yakawa mengi, unajua mangamng'amu yakawa mengi.
Mang'amng'amu yakawa mengi mpaka ikafika sehemu nikamwambia mama, I'm real tired with everything hapa. Yaani huyu mtu anaitika, anaitwa na watu, hakuna kinachoendelea, yani hivyo tu. Mpaka na imani ilinishika, imani ya kusali ilinishika ghafla. Ya kushika rozari na kuanza kusali pia mimi ilinipata. Nikaanza kusali, nasema hao watu wanaita Bina washindwe, nikaanza kukemea hapo na mimi. Tukaenda hivyo hivyo kwa tabu mpaka kuja asubuhi kufika, ilikuwa ni usiku mrefu sana. Basi wakawa wameenda, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa yuko pembeni, kuna stika watu wanatembezaga, na mama alikuwa anamjua, anaitwa Nabii Esther, Esther Bukuku. Yupo kama unaenda Boma. Mama akaniambia muda fulani mgonjwa akipumzika, enda ukalete maji huko ya kumnywesha mgonjwa. Ilikuwa siku sijui ya lini ile, sijui ni Jumamosi, hata sikumbuki sawa. Nikaenda paka huko kwa huyo Nabii Esther Bukuku, nikashuka hapo jengo la CCM, nikaingia huko kanisani, nikanunua maji. Chupa inauzwa 500, yanaombewa. Tena hata siku huyo nabii alikuwa bado hajafika. Ni waombeaji, nikamwambia niombeeni, niko na mgonjwa serious hivi hivi na hivi. Wakaomba, nikatoa sadaka na maji, nikabeba maji mengi, chupa moja inauzwa 500. Nikabeba maji ukiweka kwenye ndoo ndogo yanajaa. Maji mazito nikaweka kwenye mfuko, nikapandisha nayo, nikafika pale YMCA, nikapanda gari ya KCMC, nikaenda KCMC tena. Nikafikisha yale maji. Nikamkuta Bina anaendelea tu vizuri, ameegemeza tu kitandani. Nikamwambia Bina, nimekuletea maji unywe, maji imeombewa, ina upako, utapona. Ah, ni sawa. Tukaanza kuna maelekezo yameandikwa before unywe hayo maji, kuna zaburi unafaa usome. Yaani usinywe maji kabla huja